Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kusikiliza kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Shauri hilo ambalo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa na wakili wa serikali mwandamizi Janeth Sekule amesema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo ambayo ni namba 5 ya mwaka 2022 yenye mashtaka 6 ikiwamo uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. John Pima, Mariam Mshana aliyekuwa mweka hazina wa jiji la Arusha pamoja na Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi wa jiji la Arusha. Ambapo mahakama kabla ya kutoa tarehe ya kurejea tena mahakamani hapo, wakili wa utetezi aliyekuwa akiwasimamia washtakiwa hao watatu Valentina Nyalo ameomba mahakama kuwa yeye na kampuni ya Maro Advocate wanajitoa kusimamia washtakiwa hao na kuomba wasionekane kwenye rekodi zote za mahakama kama wasimamizi wa washtakiwa hao katika kesi hiyo. Mahakama imeelezea ombi la kujitoa kwa wakili huyo pamoja na kampuni ya Maro Advocate na kuahirisha kesi hiyo hadi Julai 14 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itakuja kwa ajili ya kusikilizwa sambamba na kesi nyingine zinazowakabili washtakiwa hao ikiwamo ni kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2022 na kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2022. Washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kukabiliwa na kesi nyingine.